Ni kosa gani ambalo nimekufanyia mimi? Ina maana wewe hutaki hata umtakii mjomba wako mema? Au yeye hafai kuwa na mimi? Umenifanyia mambo kibao, nimevumilia, nimeshindwa. Unanijia kwenye ndoto, unakuwa unaniwekea kama nisiwe na mjomba wako. Ni kosa gani nililokufanyia mimi Wamutula? Ati sawa, mimi nitamwacha Almani. Si unataka nimwache Wamutula? Nitamwacha mjomba wako, lakini ninachokuomba kitu hiki kimoja, sitaki unifanyie mambo yako ya kishetani. Ole wako nije nikuone, sijui unanijia kwenye ndoto Wamutula, mimi nitakufuata direct, sikuogopi. Nimevumilia, nimekuchoka. Kila siku wewe unanifuatilia mimi tu, mimi sina amani, sina raha. Watu wote wanakuogopa wewe. Kwa sababu gani wakuogope wewe? Una nini? Kwa sababu wewe ni mchawi. Utaogopa mpaka lini wewe? Yaani watu wote hawana raha kwa sababu yako wewe. Kwa nini unatesa watu? Kwa nini? Wamekukosea nini? Wamutula, nakwambia hivi, sitaki unitese, niache niwe huru. Mimi sasa hivi nishavu, sitaki kuwa na mjomba wako. Sijui unaniacha unanijia kwenye ndoto, mimi sitaki, nimekwambia. Sijui unanielewa?
Sheri, nimependa ujasiri wako, nimependa maana kulutantamate mantetele mwana kingwase. Nimependa we ni mwanamke jasiri sana. Katika huu mtaa, katika hichi kijiji hakuna mwanamke jasiri kama wewe. Katika huu mtaa, katika hichi kijiji umeonyesha ujasiri sana, lakini hiyo mbingu unayoiona na uwezo wa kuileta chini, na hii ardhi na uwezo wa kuipasua mimi nikakutia chini.
Nitie chini. So unaweza wa kuleta mbingu ukaleta chini, ardhi kwa unaweza kuwa kuipasua nikaingia. Unafikiri mimi naweza nikakuogopa wewe? Ushanifanyia mambo kibao na nakuona iti. Ifanyia wengine sio mimi. Na usifanye umevaa hii ukajifanya wewe ni padri wa Kichina. Mimi babu we sikuogopi. Fanya. Kama unaweza kufanya, fanya sasa hivi. Unataka uje ufanye saa ngapi? Ukipata nafasi itumie. Sijui unanielewa?
Sawa, nitafanya, ila naomba unisikilize tena kwa makini. Bongo amemaka moto te kasi moto ememaka boldo zero eza na valerte kasi eza na valerte tade komte numero.
Bae, alichokifanya Nilo sijapenda. Haiwezekani mimi anipige kibao mbele za watu.
Nilo kafanya nini? Na kwa nini amekupiga?
Sababu eti ananidai. Na nimeshamwekea limit kwamba hela yako nikiipata nitakupa bila kipingamizi chochote. Lakini alichofanya amenyanyua mkono wake, kisa tu nimemwambia usinipanikie hata kama unanidai. Kanyanyua mkono kasubutu mimi kunipiga. Hivi Tushum, laiti ingekuwa ni wewe na kudai hela yangu, alafu nikanyanyua mkono wangu nikakupiga wewe, wewe kama wewe labda ungereact vipi? Ungenichukuliaje mimi?
Tungefikishana mbali sana, kwa sababu wakati unanifuata sikukusumbua, lakini leo hii nina shida nao unanizungusha. Mzee yuko fakti kabisa, simuoni mbaya.
Kwa hiyo ana haki ya kunipiga, ana haki ya kunigaragaza, Ana haki ya kufanya kitu chochote kile ambacho anajisikia kwa sababu ananidai, si ndio? Nimekuja kwako kutafuta kama ushauri. Wewe ni rafiki yangu, sawa? Kama unaona ni sawa alichokifanya, unampa company, is okay. Nisamehe kama nimekukwaza kukwambia Nilo alichonifanyia. Samani sana.
Hamid, mkataa pema pabaya panamuita. Leo ni siku, hata kesho pia nayo ni siku. Hauwezi kuiona kesho wakati leo hii haujaimaliza. Mzee, kamlipe mwenye hela yake.
Nimefurahi sana kukuona, maana nilijiuliza naweza kukuona wapi.
Haya, ndio ushanipata.
Unajua tafsiri ya neno halisi kwa mwanadamu huwa ni fumbo kwa asiyejua maana yake, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa watu milki ya power kumiliki wasiokuwa nayo. Lakini kama utashindwa kutafsiri maneno yangu, hata hadithi ya simulizi inaweza ikawa ngeni kwako.
Unamaanisha nini?
Maneno mengi sio tija ya kumpona mgonjwa aliyekuwa mahututi, ila nikupongeze kwa kuachana na Alma.
Mimi nimeachana na Alma ni kwa sababu hana pesa tu.
Kama laitani ingelikuwa pesa ni kianzilishi cha mapenzi, basi Alma ningekuwa naye, lakini Mungu amekutoa kwenye mtego ambaye hata panya angenasa ingekuwa ni ngumu sana kuchoma. Mimi sana namjua Banange. Banange ni mjomba wa Alma, ila Banange ni mchawi, na ungeendelea kuwa na mahusiano na Alma, jina lako lingekuwa lina historia mbili katika hichi kijiji: maiti aliyekufa ama maiti aliyekufa.
Nafikiri hii sura sio ngeni kwako. Ruba wa kwa ruba wa uzi wa sanda mkata makinda. Hii kauli nimeiongea kwa binti yako. Sasa leo naiongea tena hii kwa kauli kwako. Nafikiri umenielewa. Nitendeje sijui na wanangu, nitendeje na wanangu. Ulezi mama ushanilemea. Sasa na wewe mkanye binti yako, ulezi utakuegemea. Unaujua mkeka wa mavani? Mkeka wa mavani unaujua? Na mie ndo gwiji katika hichi kiambo. Sasa binti yako anaingilia mambo yasiyomhusu. Nitampeleka mavani, nitampeleka mavani, nakwambia nitampeleka mavani. Nafikiri umeshanielewa. Sasa kibaka kakaba kaiba koba kakuta ratiba ya msiba, nitaeka msiba hapa, watajaa watu kibao kibao. Naondoka, naondoka, nsija nikamfikiria Bitele mwenzangu, ikaja hapa nikatoa pili hapa, unasema mavani, nitaeka watu hapa, ninauka.
Niambie shoga yangu, maana nimekaa huko nyumbani umeme umezima, joto.
Kasema nje zangu kuniambia story mbili tatu.
Kwanza nilifanya vizuri kuja, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga nije huko.
Una lolote wewe toka lini ukatembelea watu?
Unajua nilikuwa yani na hamu nifike huko kwa sababu Wandema, kitu unachokifanya sio kizuri.
Kwanza nicheke. Haya, kitu gani hicho tunachokifanya kilichokuwa hakiko sawa?
Ukijui hivi unayomfanyia Herman, kwa mfano angekufanyia wewe ungejisikiaje yani? Ungehisi vipi yani?
Umetumwa?
Yaani umeamua sasa kumuonyeshea dharau, unatoka na mwanaume tena unamuonyeshea mbele yake.
Kwa hiyo hamna kazi mkikutana, mna kazi ya kumjadili mimi, si ndio? Mnajadili. Sasa yote amekujaje mpaka kuja kwako wewe kujaanza kukulilia? Kwani asianze kukutongoza yeye?
Shoga yangu, hivi leo hii mimi unaniambia nitoke na shemeji yangu? Yule ni shemeji yangu mimi.
Tena kama kakutuma, mwambie lilo jibu lake limegonga mwamba, kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi na tayari nimeshachagua mnayempenda. Sishamwambia simtaki. Hasa kitu gani kinachoendelea tena kuanza kupigishana kelele mara huku mara huku? Mama, wewe kama unamtaka mchukue.
Mimi leo kwake, kesho kwako. Ipo siku machozi anayotoa, anatoa chozi mtoto wa kiume kwa ajili yako, ipo siku utayalipa, na wewe utakuja kutoa chozi. Huyo chozi mangala wako huyo atakuja kukuuliza siku moja.
Naona nyinyi mnataka kunichekesha. Kwa sababu haya ndio muone ni tayari ilikuwa huko nyuma nishamwambia kama simtaki. Kwa hiyo na nishamwambia kabisa na mtu wangu. Yaani mtu mpaka kukwambia ukweli, mheshimu. Kashakwambia mtu ukweli kama sikupendi na sikuhitaji na mtu wangu. Tena hapo ninamuonesha nini wakati tayari nishamwambia ukweli. Hey, ndio kunipotezea muda naona. Hebu niondoke. Unaona kuna story.
Haya mama. Aha, kwa hiyo unajifanya unafuatilia sana mahusiano ya Herman. Yaani kuhusu nini wewe na Wandema? Ehe. Unajifanya unajua kushauri sana. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Usipokijua, ukiendelea kufuatilia, nitakupoteza kwenye huu ulimwengu wa dunia. Hutoiona tena dunia. Na dawa yako ipo jikoni. Karibu utainywa.
Nitendeje na wanangu, Hoya na wanangu, nipande mlima teremshe bonde, nitendeje na wanangu, ule simamao shalemea, ule simamao shale simamao.
Wandema.
Ukuti ukuti, wanazi wanazi, mwezetu mwezetu, kapondwa kapondwa, na nini na nini, na gari na gari, tukampeleka hospitali atake. Nitendele na wanangu, hoya na wanangu, nipande mlima teremshe bonde, nitendeje na wanangu, ule simamao ushalemea na.
Banange, naomba unisikilize. Sitokuja tena kukaa na kurejea haya maneno ambayo unanena kwa sasa. Kitu chochote kibaya kitakachonikuta mimi, nitajumuika na wewe. Nikija nikipata maradhi, wewe ndo utakuwa alsibabi, mbwa mkubwa wewe.
Bila shaka unakumbuka neno langu la mwisho. Bila shaka unakumbuka tamko langu la mwisho. Nisikilize vizuri. Sitaki lawama na wana kijiji. Sitaki kuonekana mbaya mimi. Sawa? Kumbuka. Tambua. Anga ninazocheza mimi, wewe haujai kucheza. Alafu bado ni mtoto mdogo sana. Yaani kama mtoto mdogo ndo kwanza anatembea. Tena ni mtoto ng'aa. Mzee, kama unajiona moja unaogeuza kuwa mbili, hata mimi naweza nikageuza nne kuwa tano. Banange, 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 nimekuita mara tatu, nimekuita mara tatu. Nisikilize vizuri, sitaki lawama na wana kitongoji. Mzee, ukirejea tena kufuatilia maisha yangu, kijiji unachokiona hichi kitanizika uchi tena wa mnyama. Kuwa makini na hilo.
Sijamaliza bado, nataka kuondoka. Huu mdomo wangu sitokuja tena kukaa kunena ninachokinena kwa muda huu. Nitakachokuja kukifanya, mamako mzazi ndo atakuwa shahidi juu ya hili.